Kubwa ya kanisa ni kuombea nchi, ni kuombea taifa, ni kuombea viongozi, ni kuombea wafalme au marais. Ndio kazi kubwa ya nini? Ya kanisa. Lakini sio kujiunganisha na siasa. Vinginevyo kanisa litajikwaa. Kama una wito wa siasa juu yako, lakini naongelea juu ya kanisa. Juu ya nini? Kanisa. Kanisa limeamriwa na Mungu kabla ya mambo yote. Nataka dua. Mungu anasema nataka. Hapo ni ombi, si ni amri. Nataka nini? Dua. Sema nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, sio tu wa Kristo, maana yake ni taifa lote. Namba 2, anashuka hapo, kwa ajili ya wafalme. Wafalme ni nani? Si ni kama rais? Haleluya. Na wote wenye mamlaka. Wote wenye mamlaka ni nani? Ni viongozi. Sema ni viongozi. Maadamu wako madarakani, kanisa unapaswa kuwaombea. Lakini ukiingia kwenye siasa utapatwa na uchungu, maana utawasikiliza wanavyoumbuana, wanavyoumizana, wanavyonenana, wanavyoshutumiana. Kama umekaa mrengo fulani wa upande fulani, utameza yale maneno. Ukishayameza yale maneno, utaondoka na mhemko huo. Hata ukiomba, hautaomba kama Mungu anavyotaka, utaomba kwa kisasi. Na ukiomba kwa kisasi, Mungu hawezi kujibu. Usipoelewa mambo haya, utajikuta unaheni katikati. Na wakati kanisa limepewa mamlaka ya kusimamia, kuombea wenye mamlaka, kuombea wafalme, maanake rais. Wewe ukisikiliza kwa namna, maadamu yuko kwenye mamlaka, sema yuko kwenye mamlaka, unapaswa kumwombea. Kazi ya kuhukumu ni kazi ya nani? Full stop. Ukielewa hivi vitu, utatembea ukiwa huru na nchi itakaa salama, na utamwachia Mungu nafasi ya kuhukumu kama anavyotaka nchi iende, si kama wewe unavyotaka iende, si kama mtu fulani anavyotaka iende, kama Mungu anavyotaka nchi iende. Nataka nikwambie, kanisa limepewa kuombea nchi, kuombea taifa, kuombea viongozi walioko kwenye uongozi kama Mungu anavyotaka. Mwisho tukimkabidhi yeye, atahukumu Mungu kama Mungu anavyotaka, na nchi itakaa sawasawa na Mungu anavyotaka, na hapo Mungu atainuliwa kwamba yeye anailea nchi. Wengi walijiunganisha kwa siasa kwa siri, na wako kwenye mitandao. Ukiangalia anaongea hivi, unapata mtu akiongea utapata wa kwake huku, anaongea huyu anaongea upake, utapata wa kwako. Ghafla mwili wa Kristo unagawanyika. Mungu akiangalia hakuna mtu anayemsogelea. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Leo watu hawaombi juu ya taifa. Kila moja amevutwa mrengo fulani, kila moja amevutwa na wanasiasa mrengo fulani. Nataka nikwambie, utaharibika. Mungu si wa namna hiyo. Mungu anataka moyo ulio empty, tupu, unaotafuta mapenzi yake, alafu yeye ashuke kwenye huo moyo akwambie fanya hiki, ombea juu ya hili. Ukiombea juu ya hili alilokuongoza, yeye anatokezea. Akitokezea wote tunainama, tunampisha. Maneno mengi hayatalijenga taifa lolote lile. Maneno mengi hayatalijenga taifa. Maneno mengi kila mahali yatabomoa taifa. Mungu anataka watu wanaoomba.
Ndani ya kila kanisa kuna viongozi mbalimbali. Kuna viongozi wa serikali, si ndio? Hata hapa si wapo? Wapo au hawapo? Wapo. Wako kwenye serikali yetu. Nini kinachotakiwa? Hata ninyi viongozi wa serikali, kama mpo, kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, kama unamwamini Mungu, kaeni upande wa Mungu, muombee taifa, mlilie Mungu ili mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye taifa, sio mapenzi ya siasa, mapenzi ya Mungu. Mungu ndio atajua mwanasiasa gani atakaa hapa, mwanasiasa gani atakaa pale. Sio kwenda, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Viongozi wote ambao wako makanisani wanapaswa kukaa upande wa Mungu, wasiwe na upande, wasiwe washabiki. Wanatakiwa kumwangalia Mungu, wainamishe nyuso zao wakiwa hawana mtu ndani, wana Mungu ndani. Mungu ndio mwenye nchi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na kwa sababu wenye mamlaka wapo, serikali bado ina rais, ina viongozi wake, ina tawala wake, ina jeshi lake, ina kila kitu ambao sisi tuko chini yake. Unapaswa kuwaombea kwa moyo wote. Unapowaombea ndipo Mungu anaona nchi hii iongozwaje. Yeye ndio anawafuata wale viongozi, anawatuni anavyotaka, na anavyotiuni kama anavyotaka, tunaona kuna amani. Amani inavyotokea, mimi na wewe tunakaa salama. Na unapokaa salama, utafanya kazi zako salama, watoto wataenda shule salama, utasafiri ukiwa salama. Kwani ndani yako unayo Mungu unayemtegemea, unayemweleza juu ya wakuu wa nchi, unayemweleza juu ya waongozeje. Sasa sikiliza, ukisikia habari za mtandao alafu kawa miongoni mwa wanasiasa, hata kama ni sirini, ukisikia mrengo wako umeumizwa, roho yako inakaaje? Situwe wa kweli, roho yako inakaje? Inauma. Kama inauma, ukienda mbele za Mungu utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tayari umedakwa. Wewe unaonaga Yanga na Simba wanashindana. Yanga imeshindwa au Simba imeshinda? Au Yanga imeshinda, Simba imeshindwa. Hujaonaga watu wana flat? Hujaonaga watu wanazimia? Hata mpira haujui. Shabiki tu anatokea Chamazi, ameenda hapo uwanjani, mpira unachezwa, anakwenda, anakwenda, huyo mweusi, huyo mweupe, huyo anakwenda, anakwenda, go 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 go. Wewe pu. Hata kocha hakufahamu. Hata wachezaji wenyewe waliofungwa hawakujui. Wewe ni wa Chamazi. Mbona sasa si kushangilia tu kama michezo inakuwa vita? Ukikaa mrengo fulani, wewe kama kanisa, kama mwanasiasa upande fulani, akiumizwa yule hauwezi kula. Uko tayari kuchukua hata panga. Yuko wapi? Utakuja kuomba wapi bwana? Hata ukiomba sema Baba naua. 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 Namkatakata. Mungu naye anaangalia, anasema hebu endelea kukatakata. Katakata Ijumaa, Jumamosi, katakata Jumapili, katakata. Hakuna. Haitokei. Kwa nini? Wamewekwa kwenye mamlaka kwa saa ya Mungu. Watakaa ama watatoka kwa saa ya Mungu. Kazi ya kanisa ni kuombea taifa, ni kuombea nchi, ni kuombea watawala, viongozi walioko. Mpaka hata nyumba kumi lazima umuombee kama unaelewa kanuni ya kiroho. Lakini kama uelewi, wewe ni mwanasiasa tu. Ni mwanasiasa tu. Situdanganye. Ndio maana ukisikia jambo fulani moyo wako unaharibika. Kwa sababu ndani yako umeweka siasa na sio Mungu. Na kama ni Mungu unakwenda tu kama ushahidi. Naangalia maombi ya watu wale hayajibiwi. Nimeeleza kama kiongozi, ujue Mungu alinizungumzia jambo hili. Kuna baadhi ya watu kwa siri wamekuwa wanasiasa. Kama ni mwanasiasa, wewe toka huko bwana, nenda kashindana huko. Sisi tunataka kuiombea nchi.
Rais aliyoko ataombewa, upende usipende, yuko pale. Sasa wengine wakisikia hivyo nafikiri mimi napiga kampeni. Never ever. Mimi sio mwanasiasa. Utamwombea kwa Mungu, alafu Mungu anayewawekaga wanadamu kwenye mamlaka ndipo atahukumu yeye anavyotaka. Anahukumu yeye kama anavyotaka. Lakini wewe ukimtangulia Mungu na uchungu na hukumu kwa mambo, Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa. Na usipoangalia maneno mengi, kila mtu anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi. Maneno yanabomoa taifa. Maombi na maombezi yanalijenga taifa. Hata kama moyo wako naona wanakosea sana, wewe waombee. Kazi yako ni kuombea. Kazi ya Mungu ni kushughulika nao. Na uombee ukiwa empty in your heart. Vinginevyo hujajua unachokifanya. Sio taifa letu tu, kila taifa wewe uliye Mkristo. Hizo ndio kanuni za Mungu. Na unapoenda kwa Mungu na majibu unatakaje, hiyo ni hukumu.